Asante mpendwa kuendelea kufuatilia masomo haya ya siku 10 za maombi. Huu ni mfululizo ambao umeanza tangu tarehe 10 na tutauhitimisha tarehe 20 Januari 2018. Asanteni pia kwa mirejesho ambayo umeendelea kuileta kwetu kupitia mitandao mbalimbali, YouTube na Facebook na kadhalika. Inatutia moyo na inaonyesha namna ambavyo mnafuatilia masomo haya. Dumuni kufanya hivyo. Sasa mjoli wako ambaye amekuwa akiendelea kuwa pamoja nao ni Tegemea Champanda, nikitokea hapa kanisa la Waadventista Sabato nchini Uingereza linaloitwa Reading Angaza. Sasa labda kabla ya kuendelea na somo letu la leo, nikualike tu fumbe macho kidogo tuombe, halafu tuendelee. Mungu wa mbinguni, asante. Asante kwa ajili ya ukuhani wako unaotufanyia hapo mbinguni. Tunasihi na kuomba kwamba tufundishe namna tunavyopaswa kuenenda ili shughuli unayoifanya kwa ajili yetu ikawa ni ya manufaa. Tunaomba ufungue akili zetu tukusikie ukinena nasi kupitia neno lako, ni katika jina la Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu. Amina. Tuko somo la 9 linalosema CHETEZO. Somo la 9 linasema CHETEZO. Fungu elekezi linatoka katika Waebrania 7 fungu la 25 linalosomeka hivi: naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Hiyo ni Waebrania 7 fungu la 25. Sasa CHETEZO na uvumba ni ishara ya maombezi ya Kristo kwa ajili yetu. Kama mwombezi wetu anatimiza kazi yake aliyojipa mwenyewe, akishikilia CHETEZO chenye maombi ya thamani ya mitume wake mbele ya Mungu, yakichanganyika na maungamo na shukrani za watu wake. Tunayasoma haya kutoka kitabu cha Christ Object Lessons ukurasa wa 156. Kristo kama mpatanishi wetu akiwa mkono wa kuume wa Baba siku zote anatuona. Ni muhimu kwamba atuombee kwa vile alitukomboa kwa damu yake. Hicho ni kitabu cha Our High Calling ukurasa wa 50. Ninashukuru kwa sababu tunaweza kumwamini Mungu, naye anaheshimiwa tunapomwamini. Tukimpelekea mashaka yetu, hiyo ndiyo heshima. Bwana ambaye ni Yehova hakuona kuwa kanuni ya ukombozi ilikamilika kwa kuwekeza kwenye upendo wake. Kwa uteuzi wake mwenyewe ameweka katika madhabahu yake wakili aliyevikwa hali ya asili kama mwombezi wetu. Kazi yake kubwa ni kututambulisha kwa Mungu kama wana wake na binti zake. Kristo anafanya maombezi kwa niaba ya wale wanaompokea. Hao anawapa uwezo kwa faida yake mwenyewe, anawafanya ni sehemu ya familia ya kifalme, wazao wa mfalme wa mbinguni au wazao wa ufalme wa mbinguni. Na Baba anadhihirika au anadhihirisha upendo wake usio na kikomo kwa Kristo ambaye alilipa gharama ya ukombozi kwa damu yake, na hivyo kuwapokea na kuwakaribisha marafiki wa Kristo kama marafiki wake. Ameridhika na upatanisho uliofanyika. Ametukuzwa kwa kuzaliwa kwa mwana wake, kwa kuishi na kufa na hatimaye kufanya upatanisho. Ni kujishusha kwa namna gani huko jamani? Ni fursa kubwa kiasi gani hiyo tuliyopewa? Kristo ndiye kiungo kati ya Mungu na mwanadamu. Kadri tunavyomsogelea Mungu kupitia kwa mema ya Kristo, tunavikwa joho lake la kikuhani. Anatusogeza pembeni yake, akitukumbatia kwa mkono wa kibinadamu na mwingine ukishikilia kiti cha enzi cha milele. Anafanya kustahili kwake kuwe kama uvumba mzuri ndani ya CHETEZO kilichopo mikononi mwetu ili kuhimiza kusihi kwetu. Anaahidi kusikia na kujibu maombi yetu. Naam, Kristo amekuwa ni mapito ya maombi kati ya mwanadamu na Mungu. Yeye pia amekuwa ni mapito ya mibaraka kati ya mwanadamu na Mungu. Ameunganisha uungu na ubinadamu Hayo tunayapata katika kitabu kinachoitwa In Heavenly Places, ukurasa wa 77. Na kadri Kristo anavyotuombea, Roho wa Mungu anafanya kazi ndani ya mioyo yetu, akiweka ndani yetu sala na toba, sifa na shukrani. Na shukrani inayobubujika kutoka katika midomo ya mwanadamu ni matokeo ya mguso wa Roho, akigusa nyuzi za Roho na kuamsha muziki mtakatifu. Maombi, sifa na toba ya watu wa Mungu inapanda kama kafara hadi hekalu la mbinguni. Kupanda huko hakufanyiki katika usafi usio na doa, bali hupitia kwenye mifereji ya kibinadamu iliyoharibiwa na dhambi, kiasi kwamba isingekuwa kutakaswa na haki ya kuhani wetu mkuu, haya maombi, sifa na toba visingekubaliwa na Mungu. Kristo anakusanya maombi, sifa na kafara za watu wake na kuziweka katika kile chetezo. Pamoja na hivyo, anachanganya na kustahili kwa haki yake isiyokuwa na doa. Kisha kwa manukato ya uvumba wa upatanisho wa Kristo, maombi yetu yanakamilishwa na kupaa mbele za Mungu. Ndipo majibu ya utukufu yanarudi. Hayo tunayasoma kutoka kwenye hilo jarada la The Youth Instructor la Aprili 16, 1903, ukisoma ile aya ya 11 na 12. Uteuzi wa Mungu na vipaji vyake kwa niaba yetu havina kikomo. Kile kiti cha enzi chenyewe ni kivutio cha hali ya juu, kwa sababu kinakaliwa na yeye ambaye ataruhusu tumwite Baba. Lakini Mungu hakuona kama kanuni ya ukombozi ilikuwa imekamilika akiwa amewekeza tu katika upendo wake. Kwa uteuzi wake mwenyewe aliweka katika madhabahu yake wakili aliyevikwa hali ya asili. Tunasoma kutoka hiyo Testimonies for the Church, gombo la 6, ukurasa wa 363. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Hiyo ni Waebrania 4 fungu la 15 na 16. Pale mwanadamu anapoelekea kwenye kiti cha rehema, ndipo anapokuwa mteja wa wakili mkuu. Anapoanza tu kutamka toba yake na kuomba msamaha, Kristo anakubali na kupokea kesi hiyo na kuifanya ni ya kwake. Ndipo anapoiwakilisha kwa kusihi mbele ya Baba kana kwamba ni ya kwake yeye mwenyewe. Kadri Kristo anavyoendelea na maombezi kwa niaba yetu, Baba anafungua hazina zote za neema yake kwa ajili yetu ili tuzifurahie na kuziwakilisha kwa wengine. Yesu anasema, ombeni kwa jina langu, na kuongezea kwamba sisemi kwamba nitawaombea kwa Baba, kwani Baba mwenyewe anawapenda kwa sababu mmenipenda. Tumieni jina langu, litayapatia maombi yenu ubora wa pekee, na Baba yangu atawapeni utajiri wa neema. Hivyo ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hiyo ni Yohana 16 fungu la 24. Na hapo ndipo inatuleta katika tamati ya somo hili la 9 ambalo tulikuwa tukiangalia chetezo. Mungu akubariki sana hadi lile somo la 10 ambalo litakuwa likihitimisha mfululizo mzima. Karibu tena siku nyingine.